Mkenya yoyote mwenye anaweza simama na mimi. Nimekuwa nikilia for almost now 4 months zinaelekea kuisha, lakini kusema kweli bado sijafanikiwa kupata compressor. Nimekuwa nikilia, mimi naomba tu Mkenya yoyote tafadhali, naomba kwa heshima tu, naomba, sitaki kulia juu mimi ni mwanaume. Mwenye anaweza simama tu na mimi anibuyie tu compressor peke yake, maisha yangu ibadilike. Mimi ni painter, napiga magari rangi, na kusema ukweli mimi sina uwezo ya kununua hiyo mashine. So mimi naomba tu Mkenya yoyote tafadhali, mahali popote ulipo, kama uko na utu, kama uko na humanity, please, mimi naomba tu, naomba kwa heshima na taadhima. Namba yangu ni 0700 9091 17, 0700 9091 17. Kama unaweza nitumia kitu kidogo, nisanye hiyo pesa ifike 35,000 niende ninunue machine, mimi nitashukuru sana. So mimi nikiingia kwa mada, nataka niseme hivi. Tumeona pale Linda Mwananchi na tumeona mheshimiwa yetu Babu Owino anabeba watu mkono. What our former enigma alikuwa anafanya Raila Amolo Odinga. Babu Owino amebeba pale mtu Rabuor, atakuwa senator 2027. Na hii ndio njia yenye sisi kama Wajaluo tunataka. Our kingpin is Babu Owino. Na si tafadhali. Na kama hutaki Babu Owino, tutaanza kuwatoa kwa manyumba. Juu hatuwezi kubali Babu Owino sahii ameamka na wenye sahii wanapiga Babu vita ni Wajaluo. Unapata Sifuna ameamka pale, wenye wanapiga Sifuna vita zaidi ni Waluhya. Mimi nataka niulize Waluhya na Wajaluo, hao vijana wetu sahii ndio wao wameamka, na hawa ndio future wetu, hawa ndio future. Oburu Odinga si ati tunamwombea vibaya, ni 83 years, siku zake za kuishi zinapungua. Wakina Oparanya washafika 60 years, ni wazee. Wakina Mudavadi ni wazee. Wetangula wanaelekea 70 years, ni wazee. Sifuna na Babu Owino na Natembeya, hawa ndio vijana wenye wako, na lazima tusimame na wao, lazima tusimame na vijana wetu.
Kabisa. Kabisa.
Pale Central Ndindi Nyoro ameamka, huwezi pata Wakikuyu wakipiga Ndindi Nyoro vita.
Kabisa huwezi.
Pale Nandi, Rift Valley, wakina Oscar Sudi, wakina Aaron Cheruiyot, wakina Nelson Belgut MP, Nelson Koech ameamka. Huwezi sikia Mkale akimpiga vita. Lakini hapa Nyanza unapata Mjaluo anapiga Mjaluo mwenzake, Mjaluo anakuwa hired aende apige Mjaluo mwenzake kwa mkutano.
Anapiga baa.
That's why mimi naambia Atandi, niliona umetoka Alego Usonga, Siaya County, unaenda Kisumu County kumobilize vijana na kupea vijana shilingi 2,000 2,000, waende wa mobilize goons, waende wapige wakina Orengo, Babu Owino na Sifuna.
Ni mbaya sana, mbaya sana.
So mi najiuliza, Atandi, una mobilize goons waende wapige your governor, na Orengo angekufa, Orengo angepigwa tu hivi, Atandi, aungekaa hapa Kenya, aungekaa.
Atandi. Hey, ni mbaya sana. Hey, ni mbaya sana.
Hatungekubali, hatunge kubali ukae hapa Kenya.
Hatuwezi kubali.
Juu hii ni ujinga sasa iko hii Kenya.
Ni ujinga na ushenzi.
Hii ni ujinga yenye iko Kenya. Hatuwezi kubali William Ruto anatumia Wajaluo, watu kama PS Raymond Omolo, watu kama Tandi, watu kama Charles Ouda kukuja kuvuruga Linda Mwananchi.
Hiyo ni mbaya na hatutaki, hatutakubali.
Hiyo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Sisi kama timu Linda Mwananchi lazima tutasimama na watu wetu, liwe liwalo, jua iwake, mvua inyeshe, lazima tusimame na watu wetu.
Hatukubali kabisa. Kabisa, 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 kabisa. Tutasimama.
Na mimi nataka niambie Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, wewe ni kiongozi wetu na sisi tunakupenda kama kijana mwenzetu, lakini mimi nataka nikuambie hivi Sifuna, usidanganywe na mtu yoyote.
Kabisa. Kabisa. Usidanganywe Sifuna, usidanganywe.
Usimame, usimame president, usidanganywe na mtu yoyote Sifuna, usimame president.
Simama imara. Usidanganywe. Usidanganywe.
Kama ni kukula pesa ya Uhuru Kenyatta, kula tu pesa ya Uhuru Kenyatta na Wakikuyu. Najua wao ndio wanasponsor na wanasponsor Linda Mwananchi. Kula pesa yao, lakini usidhubutu kwenda kusimama president.
Kabisa.
Utakuwa umejichoma, utakuwa umejichoma, utakuwa umejichoma kabisa.
Kabisa.
Edwin Sifuna, huwezi kuwa rais right now 2027, huwezi, huwezi Sifuna.
Kabisa.
Ungana na George Natembeya. George Natembeya ndio kingpin ya Waluhya. Once umeungana na George Natembeya, Waluhya wakuwe na kitu kimoja, wakuwe kitu kimoja. Wale wakishakuwa kitu kimoja, wale wapige kura kwa kikapu kimoja under watch ya Stephen Kalonzo Musyoka kama rais 2027, na either Sifuna or Natembeya akuwe deputy president wa Kalonzo Musyoka, juu sisi Wajaluo na Waluhya tumedharauliwa ya kutosha hapa Kenya.
Kabisa, kabisa. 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 Kabisa, kabisa.
Hatuwezi kubali since Kenya ianze serikali inakuanga tu imeenda Rift Valley Central, Rift Valley Central. So mimi huwa nashindwa na Mjaluo ama Mluhya mwenye anasema two term.
Unasema two term na Mjaluo hajawahi kuwa president. Unasema two term, Mluhya hajawahi kuwa president.
Jamani, Hata siku moja.
Ruto akiiba kura 2027 na apite. Ruto akishapita 2032 ataachia Mkikuyu. Mkikuyu atachukua Mkale deputy. After hapo ni 2042. 2042 ni Mkale. Mkale akishachukua atachukua Mkikuyu kama deputy president. So mimi najiuliza, sisi Wajaluo na Waluhya lazima tukae chini na tusupport Babu Owino na Edwin Sifuna, George Natembeya na our coach James Orengo.
Tutaerefuka lini? Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Lazima tusimame na wao.
Kabisa.
Lazima.
Tutasimama kabisa, kabisa.
Na watu wa broad based government. Watu wa broad based government, mimi nataka niwaambie hivi. Ruto anawacheza na nyinyi hamuoni. Gladys Wanga, mimi nataka nikwambie leo, Ruto haezi achana na Kithure Kindiki.
Hawezi, hawezi.
Hawezi. Kithure Kindiki ndiye alisimamia Ruto mambo ya kesi akiwa pamoja na Katwa Kigen na Uhuru Kenyatta kule Hague, Netherland, ICC. Ruto hawezi wachana na Kithure Kindiki.
Hawezi muacha, hata anakaa kama bibi yake.
Hata impeachment ya Gachagua Ruto alikuwa anajua, walikuwa wamesha organize kila kitu na Kithure Kindiki.
Kabisa.
Wacha huyu mtu ndiye anajua kumobilize ground, anisaidie nipite, nikishapita nitamung'oa, alafu nikuchukue.
Wamdanganye, wamrudishe pale. Alafu nikuchukue.
Ruto hawezi wachana na Kithure Kindiki.
Hawezi, Ruto ni mkora.
So Gladys Wanga, hata we governor wa Homa Bay unaenda kuanguka juu Ruto analeta Kidero na UDA.
Taangukia mbali.
Magwanga anasimama independent. So kumaanisha Gladys Wanga, wewe umeisha kwa ground.
Utahang.
Ochila yako Ruto amewamaliza, nyinyi wote mmeisha ground.
Utahang. Hey. Mtahang.
Pale Kisumu Ruto analeta Tom Ojienda kama governor na tiketi ya UDA, kumaanisha hakuna ODM.
Mumeisha.
Wakati wa Raila Amolo Odinga haungesikia mambo ya Jubilee, haungesikia mambo ya UDA Nyanza, haungesikia.
Hakuna. Haungesikia.
Huwezi pata saa hii ODM Nandi, huwezi pata ODM Uasin Gishu, huwezi pata ODM Kericho.
Kabisa. Huwezi.
So William Ruto, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, we are against UDA in Nyanza.
Kabisa.
Hatutaki mambo ya UDA, hiyo tumekataa.
Hatutaki. Hatutaki.
We don't want mambo ya UDA Nyanza.
Hatutaki.
Na kama ni mbaya, wenye watakuwa wanaleta mambo ya UDA Nyanza, tutaanza kuwatoa kwa manyumba zenyu.
Ni mbaya. Kabisa.
Hatuwezi kubali Raila Amolo Odinga
Hatutakubali.
apiganie chama chake for more than 20 years, then watu wawili watatu wanaharibu chama.
Waharibu.
Wewe mzee Oburu Odinga, Oburu Odinga, mimi nakuheshimu kama mzee, lakini sikuheshimu kama party leader wa ODM.
Kwa miezi. Utoshi hapo, utoshi hapo.
Wewe enda ule wajukuu, enda ule wajukuu, uachie James Orengo party leader wa ODM.
Kabisa. Na vitukuu.
Na si tafadhali, nimekupea 2 days uongee.
Kabisa.
Kwa hii clip nimeongea Oburu Odinga, nimekupea 2 days uresign kama party leader wa ODM, uende uongoze Birds na Trees.
Siku mbili yani kwa Kiswahili.
Oburu na wajukuu wako kwa nyumba, wako kwa nyumba Oburu.
Na vitukuu.
Nikimalizia mimi ndio kuingia kwa mada ya mwisho. Nimeona Aden Duale. Aden Duale ndiye ananyanyasa Waislamu na Maoria hapa Kenya. Mtu wao ameuliwa, Oria mwenzao ameuliwa. Na Aden Duale hapa Kenya hajajitokeza hata kuongea, amenyamaza, hizi ongelea kitu kama hiyo.
Amenyamaza
Watu wa Garissa wanaandamana saa hii. Sasa mwenye anajitokeza kwenda kuwasaidia ni Rigathi Gachagua.
peke yake. Ai.
So mimi huwa najiuliza, hawa Maoria saa hii wanataka kuleta vita ya Wakristo na Waislamu.
Na ni mbaya sana.
Hiyo sisi hatuwezi kubali mambo ya vita, hatuwezi kubali.
Na ni mbaya.
Saa hii vita ya Wakristo na Waislamu inamaliza watu huko Iran na Israel na USA, watu wanakufa huko daily, huko Gaza watu wanakufa day in day out. Hatutaki mambo ya vita hapa Kenya.
Hatutaki, tumechoka.
Sisi kama wananchi tumechoka na serikali ya William Ruto.
Tulichoka na tumechoka na tunachoka.
Yaani siku hizi Kenya kuua mtu imekuwa ni kama kitu ya kawaida.
Kama kuchinja kuku.
Kuua mtu ni kitu ya kawaida. Douglas Kanja na Kipchumba Murkomen, watu wanauliwa kila siku, lakini sijawahi sikia Kipchumba Murkomen akijitokeza na kuongea about brutality, police brutality, extrajudicial killing, mambo ya corruption katika mambo ya mapolisi.
Na ni mbaya wamenyamaza. Hii serikali ni mbaya. Ni mbaya.
Hatujawahi sikia Kipchumba Murkomen akiongelea kitu ya maana yenye Kipchumba Murkomen amefanya ni kwenda kunyakua shamba pale Kiambu ya mzee. Mzee saa hii ameenda kotini anazungushwa hivi na Kipchumba Murkomen akiwa pamoja na Aaron Cheruiyot wameiba shamba ya 300 acres, shamba ya worth 20 million pale Kiambu.
Amenyamaza.
Kipchumba Murkomen, please rudishia mzee shamba yake.
Huyo mzee shamba yake ni mbaya.
Rudisha shamba ya mwenzako Kipchumba Murkomen. Ingekuwa ni wewe ndio umenyang'anywa shamba ya 300 acres, ungefeel aje? Rudishia yule mzee.
Shamba yake.
Ni mbaya, ni mbaya sana.
Na mimi naambia Martha Koome, Martha Koome, najua unatoka kwa kiti next year mwezi wa 4, na before utoke kwa kiti make sure Kipchumba Murkomen amerudishia yule mzee shamba yake.
Huyo mzee amerudishiwa shamba yake.
Martha Koome, kama unataka sisi kama Wakenya tukuremember kama the best judge, kama Maraga, tafadhali make sure yule mzee amerudishiwa shamba yake.
Huyo mzee arudishiwe shamba yake.
Hatuwezi kubali. Kipchumba Murkomen anatuambia anataka kudeal na mambo ya magoons. Anataka kudeal aje na mambo ya magoons na mwenye ako State House naye ni goon.
Na ananyang'anyana shamba.
William Ruto alianza kukua goon akiwa kwa YK 92.
Kabisa.
Wale vijana wenye walikuwa wanaua watu, wale vijana wenye walikuwa wanaimba mashamba za watu wakati wa Moi, vijana wa Moi wakiwa pamoja na their chairman Cyrus Jirongo wenye walikuwa wanaua watu hapa Kenya. William Ruto alikuwa one of them. So mambo ya goonism haiwezi isha hapa Kenya because William Ruto ako na damu ya ugunism ndani yake.
Haitaisha. Juu Ruto mwenyewe ni goons. Na anataka damu kila wakati, kila wakati.
So mimi naambia wananchi kutoka Garissa, Mandera, Isiolo, Wajir, Marsabit, viongozi wenyu wanawapima akili. Hao watu hata ukienda Mandera huwezi pata tarmac road. Uende Marsabit huwezi pata tarmac road. Mashule ni za matope. Hao watu wanapewa pesa na serikali kuu, wanakuja kulala na wasichana hapa Nairobi na kujenga maplot.
Na wanakula.
Ukienda Westland, Maoria ndio wamejaa.
Na watu wanateseka.
Ukikuja hata hapa Doni, Maoria ndio wamejaa. Uende Eastleigh, Eastleigh inakaa kama London, imeshinda Eastleigh, imeshinda hata Nairobi.
Maoria tu. Maoria tupu. Ukiingia hivi unanukiza oria ndio wananuka tu harufu ya oria.
Eastleigh iko juu. So mimi naambia wananchi kutoka Northern Eastern, hao viongozi wenyu ndio wamefanya mnaingia kwa mambo ya Al-Shabaab.
Eh.
Watu wanaingia kwa mambo ya Al-Shabaab si kupenda kwao, juu wa viongozi wao hawasaidii wananchi kutoka Northern Eastern.
Wenyewe ni Al-Shabaab. Hawasaidii. Eh.
So mimi naambia viongozi wa Northern Eastern, kama muwezi saidia wananchi wenyu, hata hapa hizi maduka zenyu tutazifunga.
Kabisa.
Mrudi kwenyu msaidie watu wenyu, juu watu wenyu wanahangaika. Mambo ya mashule watu wanahangaika.
Wanahangaika.
Mnatoa watoto wenyu kwa shule, mkishatoa watoto wenyu kwa shule, watoto wenyu wanakuja wanasoma hapa Nairobi, watoto wenyu wanasoma Kakamega, watoto wenyu wanasoma Kisumu.
Maliza, maliza.
Hatuwezi pata national school Northern Eastern. So mimi naambia viongozi kutoka Northern Eastern, please msimame na wananchi wenyu na mtetee yule kijana mwenye aliuliwa na mkubwa wa IPOA. Tafadhali simameni na yule kijana, na huyo kijana familia yake ipate haki.
Ipate haki.
Asante sana.
Kabisa.
Ndugu, unajua shida yenye inakuanga kwa sasa mama county unataka kusema nini?
Nataka niongee tu mawili matatu.
Haya, tuanze.
Haya, asanteni sana kwa majina, naitwa Alice Zindori kutoka Vihiga County na niko hapa Nairobi Jacaranda. Mimi ndio women rep wa hapa, shikilia wamama wote. Yangu nataka tu nishukuru, niseme Sifuna amefanya kitu ingine ya maana sana.
Kabisa.
Sifuna nimemwona ako Kisumu, watu wanashangilia, watu wamefurahi. Na vile watu wamefurahi nikasema asante.
Kabisa.
Juu kazi yenye Sifuna anafanya ni kazi ingine mzuri sana.
Ya maana sana.
Wakikuwa na Babu Owino. Babu Owino very good.
Kabisa.
Babu Owino na Sifuna very good.
Kabisa.
Asanteni sana Sifuna na Babu Owino. Kazi yenye mnafanya ni kazi mzuri. Hiyo ndio maendeleo tunataka.
Kabisa.
Sio maendeleo ya watu kugongana. Mshikane, mchukue George Natembeya, mchukue huyo mwingine sijui ni nani, mbachukue wote mwaweke pamoja, Waluhya tukue kitu moja.
Kabisa.
Unajua Wajaluo wametutazama muda mrefu sana tukiwaangalia hiyo na macho. Sasa hiyo wameanza kujibembeleza kwa sisi na tutaki. Wamesema kila mtu afanye nini? Akule kwa mlango yao. Kwa hiyo hata sisi tutakula kwa mlango yetu na tukune kwa mlango yetu.
Kabisa. Kabisa.
Hakuna kubembelezana sasa na watu. Tutabembelezana mpaka lini? Unajua wanaongea hivi na wana ID. Sasa hiyo wanatembea tu wakikula hawana ID. Hawana ID. Hao Jaluo wananga ID.
Hawana. Hawana.
Hata sasa ukiwauliza sasa unasikia tu tuko kadi, tuko kadi. Na hata hawana kadi. Hata kadi yenyewe hawana.
Hawana. Chukueni kadi.
Sasa mimi chenye niko hapa nataka nishukuru sana sana sana. Tuko na huyo mama mwenye ako Mombasa. Ndio wamesema ni women rep. Ai, huyo mama asante sana huyo mama.
Kabisa.
Wamama wote wakikuwa tu kama huyo mama mwenye ako Garissa, nilimuona mpaka aliuliza askari mmoja, uko na watoto?
Garissa. Eh.
Askari Uko na watoto Na stiara anafanya ni wameua huyo mtoto. Kabisa serikali nyinyi polisi nyinyi, tunawapigania. Unajua tupiganie sisi peke yetu. Tunapigania hata nyinyi.
Mpaka watoto wenyu.
Hata nyinyi mpate haki yenu. Yaani sijui nyinyi Ruto amewasharudisha kwa mfuko ama ni nini? Hapa tu juzi juzi polisi wakilia wakisema huyu mtu atatoka lini kwa kiti. Tena ni nyinyi ndio Ruto amechukua nyinyi amewaingiza kwa mfuko yake.
Kwa mfuko.
Tafadhali msiue watu. Kuua tu mtoto wa mtu Unajua sisi ndio tunazaa.
Ni mbaya. Ni mbaya, tunasikia uchungu, ni mbaya.
Sisi ndio tunasikia uchungu. Mkisikia tu bila ule mama aliongea.
Ni uchungu sana.
Haki hiyo ni uchungu. Kuua tu mtoto wa mtu kabisa hivi na hiyo tu risasi.
Ingekuwa ni wewe, ni mbaya sana.
Kama ni mtoto wako je, utafanya nini?
Ni mbaya, ni mbaya.
Utafanya nini? Hii campaign. Hii siasa. Msichukue hii siasa muweke kwa roho ama muweke kwa mtoto wa mtu. Hii ni vitu yenye napita. Hata saa nikikwambia amusha huyo mtoto mwenye umeua, utaamusha?
Hautaamusha.
Utaamusha huyo mtoto.
Ingekuwa ni wako.
Na nini wenyu anaitwa nani, Duara ama Duara? Amenyamaza tu. Anaona kitu inaendelea.
Anaona ni mzuri. Ni mzuri kwako.
Duara, simama mahali huko.
Wanataka damu.
Uende uangalie huko. Wacha ujinga yenye mnafanya hii ya serikali.
Hii serikali inataka damu, damu kila siku.
Wacheni hii ujinga yenye mnatufanyia hii.
Na tumechoka na kutoa damu za watoto wetu.
Mlinde wananchi vizuri. Sisi kura inatoka kwetu. Tunawapatia. Wacha niwaambie kwa saa hii. Tunaanzia kwa senator, governor, sijui nani na nani. Tunataka tujue nani alifanya kazi yake mzuri. Na mwenye hajafanya kazi yake mzuri, tunamtoa nje.
Tukimpea. Tunatangulia na Ruto, Sigoi.
Tunamtoa nje. Kusema tu ukweli, tunamtoa nje.
Ruto ndio wa kwanza, baba yao.
Sasa tunaona sasa hii mchezo iko hapa kwa hao watu sana. Mnaungana, mnafanya tu vitu yenu. Yaani hata yenye haifai kwa binadamu.
Na kuua watu. Ndio kazi mmefanya.
Tunafikiri tunaweka watu wazuri kwa kiti, kumbe tunaweka wanyama.
Ni wanyama. Wanyama wakiitisha damu kila siku.
Hii nani mfanye tu na amani. Si mlete vita muue watoto wa watu. Huyu mtoto wa 23. Sasa ukimuua hivyo, umewachia nani mamake?
Hata hana familia. Hii imeenda hivyo.
Mamake saa hiyo analia.
Tumechoka.
Si uzuri watu tumelia, tumelia, tumechoka.
Tumechoka.
Tena tutaki tena tulie.
Tumechoka.
Ruto alisema hivi.
Kila siku.
Kama mlikumbuka tu vizuri. Wanilege. Si walisema muue, wanilege.
Na hata hatutaki hiyo wanilege.
Tuendange wapi? Kotini. Kama tunaenda na wanilege.
Hatutaki hiyo.
Kuliko uue, chapa hiyo mguu basi. Sasa ukiua utapata nini? Ama utakula hiyo nyama?
Hakuna. Hata utalipwa hiyo mshahara yenye ameua.
Inafaa saa hii wewe ukiua mtoto wa mtu, wanachukua huyo mtoto kama wewe ni serikali, wewe umeua. Wanakuletea hapa kwa mlango unakula.
Wakuletea kwa mlango yako. Juu umetaka nyama.
Unachukua unakula, unamaliza. Kama tumesimama hapo. Hapa Mombasa hata ingekuwa karibu tungefika na maandamano yetu tungefika.
Kabisa tungekuwa tumetoka huku Jacaranda.
Ni vile sina mabawa ya kunini ya kupepeua nikuje huko. Lakini ningekuwa nani ningefika hapa Mombasa. Ningesaidia hata huyo mama.
Sawa.
Gachagua, nakushukuru sana kufika hapa. Gachagua, fika hapo baba. Nenda usaidie hao watu.
Wewe ndio macho.
Nenda wasaidie. Mimi kazi yenye unafanya nilikwambia wewe ukuwe kama baba.
Wewe ndio macho yetu hapo.
Ni macho yangu yote iko kwako. Saidia hao watu wa Garissa. Wasaidie kabisa wapate haki yao.
Wewe ndio tunaona hapo mwenye unaona vitu kama hizo uchungu.
Hii polisi inaleta mchezo sana.
Huyu serikali mwenye ati Ruto ana uchungu, hakuna uchungu anaona hapo.
Sasa hiyo Ruto alienda sijui ni wapi mahali alienda, amesema dasema hii soka anataka kuja, anasema Kasongo.
Angekuwa amefika hapo.
Sijui akili yake iko wapi.
Ametupa network.
Nasikianga tu baada aseme soko, nasikia anasema Kasongo.
Damu zenye ameua za watu.
Sasa sijui huyu mzee amechanganyikiwa ama nini.
Ametupa network. Hizo damu amebeba zote. Wewe unaweza kosa kushika network.
Na ndio bado amechukua wakina Juliet, wakina mzee nani huyu Uburu. Anaongeza.